Akizungumza na wanachuo pamoja na watumishi wa Chuo cha Ualimu Mpuguso, mkuu wa kanda wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kanda ya Nyanda za Juu Kusini, Asajile John, amesema lengo la kuendesha mafunzo hayo kwa wanachuo ni kuwawezesha kuzifahamu fursa mbalimbali zitokanazo na mitandao, lakini kuhamasisha vijana matumizi ya mitandao. Aidha, Asajile ameongeza kuwa mafunzo hayo yanalenga pia kuelimisha wanachuo kuweza kutumia mitandao hiyo kupata maarifa, ikiwa pamoja na kuwajibika kujenga jamii inayostaarabika, ustawi katika kushiriki kupiga vita vitendo vya uhalifu wa kimtandao.
Wanatumia mawasiliano lakini hawajui ya kwamba pamoja na matumizi hayo lazima yafanyike kwa mujibu wa sheria lakini na taratibu zilizowekwa. Tunaendelea kuwakumbusha kuhusu sheria mbalimbali zinazosimamia sekta ikiwepo sheria ya makosa ya kimtandao ya mwaka 2015 na makosa na adhabu mbalimbali ambazo ni muhimu kwa mwananchi kufahamu ili unapotumia mawasiliano utumia kwa namna nzuri, namna ya kujenga. Lakini wakati huo huo kubwa zaidi ni kuhakikisha zile fursa mbalimbali ambazo ziko kwenye mawasiliano zitumike kikamilifu. Najua kwa sasa mtandao ndio library kubwa duniani. Kupitia vyuo kama hivi wanachuo hawa ni fursa kwao pia kupata material mbalimbali kupitia mitandao. Na Mamlaka ya Mawasiliano tumekuwa tukishirikiana pia na taasisi hizi ili kuhakikisha fursa hizo zinapatikana maeneo walipo, na kwa namna hiyo zitumike sasa kwa vijana au wanachuo kujifunza zaidi na baadaye kupata taarifa sahihi ambazo zinasaidia pia shughuli wanazo.
Wakizungumza kwa niaba ya wanachuo wenzao, Elizabeth Pancras na Zefania Daniel wamesema wanaishukuru Mamlaka ya Mawasiliano nchini kwa kuwafikia katika kuwapa elimu na kwamba wanapaswa kuchagua makundi yaliyo sahihi na kujiepusha na makundi ambayo hayawezi kuwaletea matatizo.
Kuna mambo baadhi nimejifunza ambayo nilikuwa siyafahamu, mfano katika kusajili line ambapo mawakala yetu walikuwa wanatutoza hela, ila kwa siku ya leo nimepata kujifunza mengi.
Tunahitaji kuwa na magrupu ambayo yana faida kwetu na si kuwa na magrupu ambayo yanaweza yakatuletea hatari katika jamii zetu tunazoishi. Kwanza sisi ni walimu, tunazalishwa hapo kuwa walimu bora wa taifa la kesho. Kwa hiyo hatuwezi tukafanya mambo ambayo si stahiki ya jamii ya kesho.
Upande wake, mwadhiri wa chuo hicho anayeshughulikia elimu ya malezi na maadili kwa wanachuo, Flora Kangu, amesema elimu hiyo imekuja wakati sahihi, hivyo baada ya kupata elimu wameweza kujua madhara ya matumizi mabaya ya kimtandao.
Kuna wanachuo walitengeneza kundi lao la bweni, lakini baada ya kufuatilia lile kundi la bweni, vitu vilivyokuwa vinatumwa mle ilikuwa sio vya kimaadili. Walikuwa wanatumiana picha ambazo sio nzuri, walikuwa wanahamasishana kufanya vitu ambavyo sio vizuri. Tukawapa elimu, lakini nadhani elimu iliyotolewa leo itawajenga zaidi.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.